Salimu kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Ninaomba tuombe alafu tuende kusikiliza maneno uzima. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku njema ambayo umetupa mahali hapa. Asante kwa wema wako na rehema zako na fadhili zako. Ninaomba ukatutangulie tunapoenda kujifunza maneno ya uzima. Nguvu zako zikashuke mahali hapa na mahali pale ambapo watu wako watakuwa wanafuatilia masomo haya kwa njia yoyote ile, iwe kwa njia online au njia nyingine yoyote. Mungu kawasaidie na kuwafungua na kuonyesha maneno yako ya uzima. Nami naomba ukanitumie kama chombo jioni ya leo, na nguvu zako zikashuke mahali hapa, ukaniongoze nikaseme yale ambayo nataka niyaseme kwa uongozo wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Ujumbe wa leo unasema jihadhari na mafuta na maji ya upako. Jihadhari na mafuta na maji ya upako. Huu ndio ujumbe ambao tutakuwa nao katika siku ya leo jioni hii njema, na naomba unisikilize kwa makini kwa sababu kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha siku hii ya leo. Katika dunia ambayo tunaishi sasa hivi, wakati ambapo tunakimbilia sana ukingoni mwa nyakati, kipindi ambacho Kristo amekaribia kurudi duniani. Maandiko yalishatabiri katika kitabu cha Mathayo sura 24 kwamba kutatokea na manabii wa uongo ambao watafundisha mafundisho ya uongo. Na mafundisho ya uongo yako mengi sana, lakini siku ya leo ninaomba tuangalie fundisho moja ambalo lina msingi kama wa kweli, lakini lina shina la uongo. Kwa hiyo tukilijua pia hili fundisho ni muhimu sana kuchukua tahadhari. Na fundisho hilo linaendana na ujumbe wa leo ambao unasema jihadhari na mafuta na maji ya upako. Kwa sisi ambao ni Wakristo, ambao tupo katika imani, tutakuwa tunajua siku hizi za mwisho kumetokea na wimbi kubwa sana la huduma ambazo zinaambatana na maji na mafuta na wakati mwingine chumvi na kila kitendea kazi chochote ambacho kinajulikana kama cha upako. Sasa ni vizuri tukachunguza maandiko tujue asili hivi vitu ni nini, lakini pia tujue je, maandiko yanatufundisha nini, lakini pia tuchukue tahadhari. Sasa awali yote ni muhimu kujua kwamba hakuna uongo wote katika kutumia maji au kutumia chumvi au kutumia kitu kingine chochote kwa ajili ya maombezi. Hakuna uongo wote katika hilo swala. Lakini uongo unakuja pale ambapo kitu hicho kinafanyika kama mazoea au style. Hapo ndipo uongo unapokuja. Kwa nini hakuna uongo wote katika kutumia hivi vitu? Kwa sababu neno la Mungu linasema vitu vyote ni utumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukirejea katika Biblia tunaona sehemu kadha wa kadha vitu kama hivi viliweza kutumika kipindi katika Biblia, katika Agano la Kale na hata katika Agano Jipya. Viliweza kutumika vitu vya asili kabisa katika kuleta uponyaji au kuleta matokeo katika vitu vya kiroho. Kwa mfano utaona kuna kipindi fulani Bwana Yesu alikutana na kipofu ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Akatema mate chini, akatengeneza tope, alafu ile tope akalipaka kwenye macho. Akamwambia aende akanawe katika birika moja huko Yerusalemu. Na yule mtu alipoenda kule kweli alifunguliwa macho. Na pia tunaona katika Agano la Kale Nabii Elisha kuna kipindi alikwenda kuchukua chumvi na akaiweka katika kisima cha mji ule ili maji ya pale yaweze kuponywa, kwa sababu ile nchi ilikuwa inazaa mapooza. Na alipofanya vile kulitokea uponyaji. Kwa chumvi zilitumika katika kuleta jambo fulani la kiroho au la kiungu au kuleta muujiza fulani ambao ulitarajiwa. Lakini pia na maji ni hivyo hivyo pia. Sehemu kadha wa kadha kulionekana kuna nguvu katika hivyo vitu. Lakini hatuoni kwamba Bwana Yesu anafanya ilikuwa kama style kwamba kila kipofu ambaye anakutana naye anatema mate chini, anatengeneza tope na kumpaka afu akamwambia kanawe. Tunaona wengi aliofungua pasipo hata kuwekea tope. Aliwekea mikono akafunguliwa, wengine alitamka neno tu akafunguliwa. Kwa haikuwa style. Sasa swala linapokuja kwamba linakuwa ni style au ni desturi kwamba kila tatizo linatatuliwa na maji, kila tatizo linatatuliwa na mafuta, pasipo uongozo wa Roho Mtakatifu, inageuka inakuwa ni ibada za sanamu. Na siku za mwisho ndio shetani anatoa mafundisho sana kwa wingi ili kuwafanya watu wamuone Mungu kama mganga wa kienyeji. Kwa sababu kwa mganga wa kienyeji ni sheria na kanuni. Ukienda kule lazima upeleke kuku, lazima upewe dawa na kadhalika ukavitumie. Lakini kwa Mungu hatuendi hivyo. Kwa Mungu hatuendi katika hiyo kanuni. Sasa leo nataka nikuonyeshe katika maandiko kwamba Mungu hayupo katika hivi vitu ambavyo tunavita vitendea kazi vya upako. Hayupo kabisa katika hivi vitu. Na mahali popote ambapo utakutana na huduma au mtumishi yote ambaye anafanya hivi vitu kwa kama style, kwamba kila tatizo ni maji, kila tatizo ni mafuta, fahamu kwamba kuna mawili. Aidha Huyo mtumishi sio mtumishi wa kweli wa Mungu, au pengine anafanya kwa sababu amepokea mapokeo ambayo hajui kwamba hajatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini. Sasa naomba nikusomee kitabu kimoja katika nikusomee maandiko katika kitabu cha Yohana sura 5. Kama una Biblia yako utafungua Yohana sura 5 na mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Sitatumia muda mrefu sana katika hili kwa sababu lengo nataka tupate ujumbe fulani ambao utatusaidia. Hichi ni kisa ambacho Bwana Yesu alikuwa anapita akaingia katika birika moja ambalo lilikuwepo huko Yerusalemu, ambalo birika lilikuwa linajulikana kama Bethzatha, na alikuta kule jamii kubwa ya wagonjwa wamelala wenye shida mbalimbali. Na wale wagonjwa walikuwa wakisubiria maji yachemke, ambapo kuna wakati malaika wa Bwana alishuka akachemsha yale maji. Sio aliyachemsha kwamba kama vile tunavyochemsha maji kwenye moto, hapana, alikuwa anatibua, maana yake alikuwa anatibuka, inaonekana kama vile anachemka, lakini alikuwa ni yana hali joto ile ile tu ya kawaida. Sasa huyu malaika alikuwa akishuka pale, yule ambaye atakayekuwa anaingia kwanza katika ile birika alikuwa anapokea uponyaji. Yule alikuwa anaingia kwanza alikuwa anapokea uponyaji. Lakini nataka tuangalie kitu kimoja ambacho leo hii nataka tujifunze kupitia hii habari. Wengi tukisoma hii habari tunaiangalia tu kama ilivyo, lakini ina funzo kubwa sana. Hususan katika hii injili ya siku hizi ambayo ni ya kutumia maji na mafuta kuliko zidi mipaka. Naomba tusome hii habari katika kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Neno la Mungu linasema, baada hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika. Birika linalozungumziwa hapa sio mabirika tunawekea maji. Mabirika yalikuwa ni mabwao maalum yalikuwa yanatengenezwa. Sasa hivi tunaweza tukasema mfano labda wa mabwao ya kuogelea, ma swimming pool. Kwa hiyo hapa nasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Hapa Yesu tayari alikuwa ashaanza kufanya miujiza mingi Yerusalemu. Lakini katika kufanya kwake miujiza mingi alijua kuna kitu fulani kinaendelea mahali fulani. Kuna watu wanategemea maji fulani kwa ajili ya kuwaponya. Kuna watu wanategemea maji fulani kwa ajili ya kuwafungua. Lakini kwa sababu Kristo alikuwa ni Bwana ambaye anaona ufunuo, alikuwa na ufunuo na anajua vitu gani vinavyoendelea. Akafunga safari akafika Yerusalemu, akafika mpaka sehemu ambapo kuna ile birika. Kama tulivyotangulia kusema, birika sio chombo kile cha kuwekea chai au kuwekea uji au kitu kingine chochote. Birika lilikuwa ni bwawa maalum ambalo lilikuwa linatengenezwa. Sasa hili birika lilikuwepo tangu kipindi cha hekalu la Suleiman. Sasa kuna wakati ambapo alikuwa anamuona malaika anakuja anatibua ile maji. Yule ambaye alikuwa anaingia wa kwanza, kama alikuwa ni kipofu anaona, kama alikuwa ni kiwete anafunguliwa, kama alikuwa ni kiziwi anasikia. Lakini baada ya hapo wanaofuata baadaye uponyaji wote. Yesu alijua hilo tatizo. Na kwa sababu alijua hilo tatizo lipo, akaona ngoja asogee sehemu ambapo kuna ili birika ambalo sasa hivi tunaweza tukaliita labda kisima cha upako, maji ya upako. Tunaweza tukasema hivyo ili tuweze kuelewa vizuri. Kwa hawa watu walikuwa wanategemea maji ya upako, lakini Kristo anashuka anafika mahali pale. Hata wamekaa muda mrefu, angalia huyu amekaa zaidi ya miaka 30. Yuko pale hajawahi kupokea uponyaji wote. Wanasubiria pale. Wakati wanasubiria pale, mkuu uzima yuko duniani, anapita anaponya watu. Lakini wenyewe hawataki kumsikia, kumfuata wala kumwamini. Ikabidi Kristo afike mahali hapo ambapo wanapatukuza wakiona kwamba ndio sehemu ya uponyaji. Lakini ajabu ni kwamba katika ile sehemu Biblia inatuambia kwamba malaika alikuwa anakuja kuna wakati, zingatia hilo neno kuna wakati, maana sio wakati wote. Na ilikuwa haijulikani ni lini, labda pengine baada ya miaka miwili mara moja, au inaweza kuwa miaka 5 mara moja. Kulikuwa mna desturi kwamba tarehe fulani, mwezi fulani, huyu malaika anashuka. Kwa kulikuwa kujua haijulikani ni lini. Kwa ni kitu ambacho kwa ni cha bahati sana. Yule malaika anashuka anatibua ile maji, anaingia kwanza anapona. Baada ya hapo hakuna mwingine tena anapona. Kwa hiyo katika miaka miwili anaponywa mmoja, au miaka mitatu anaponywa mmoja, kati ya maelfu ambao walikuwa wanakaa pale wanasubiri uponyaji. Kwa hiyo tunaweza tukasema lile lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa lina kisima cha upako ndani yake, ambapo muujiza unatokea mara moja kwa bahati katika miaka mingi, na anayeponywa ni mmoja tu kati ya wengi. Kwa hiyo wote walikuwa wanakaa pale walikuwa wanategemea ushuhuda ule mmoja anayepona, na wengine wakawa wanaishi kwa imani kuamini kwamba siku moja na atapona. Kwa hiyo kulikuwa kuna kupambana ili kupata ule uponyaji, na sote tulikuwa tunapata uponyaji.
Lakini Kristo anapita hapa, alilijua hilo tatizo, lakini anafika kwa ajili ya kutoa msaada. Lakini nani alikuwa anamuona? Kila kipita, kila mmoja anaangalia birika, kila mmoja macho yake kwenye maji, kila mmoja macho yake yako kwenye yale maji, kila mmoja macho yake kwenye yale maji. Akafika akamkuta mmoja. Naamini kwa sababu Kristo alikuwa na jicho la kiroho, alimuona huyu mtu kuna kitu kipo ndani yake. Kuna kitu kipo ndani yake na anahitaji msaada. Kwa hiyo alichokifanya akamuuliza, unataka kuwa mzima? Huyu mtu anaulizwa, unataka kupona, unataka kuwa mzima? Angalia jinsi alivyoathirika na injili ya mahali pale. Anamwambia Bwana Yesu ambaye ndio mponyaji, anamwambia mimi maji yanapochemka hakuna mtu akunitia birikani, mwingine anatangulia mbele yake. Angalia, anamwambia Yesu aliyoko pale mponyaji kwamba hana mtu akumtia birikani, na wakati mkuu uzima mponyaji yuko mahali hapo. Lakini kwa sababu Kristo alikuwa na huruma na alijua kitu kilichomfunga yule pengine ni mafundisho ya muda mrefu pale, mapokeo aliyoko pale, akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Yule mtu kama angekuwa hana moyo wa imani, angemdharau Bwana Yesu, angeendelea kusubiria maji yachemke pale, yatibuke pale. Lakini kwa sababu alikuwa na kitu ndani yake na alikuwa anahitaji uponyaji, alikuwa anahitaji kuwa mzima, alijua chochote kitakachotokea nitakachoambiwa mimi nitakuwa mzima. Kwa sababu nimekaa muda mrefu hapa, hakuna mtu ananitia birikani. Na sijui hata kama hata malaika atakapokuja tena kuna mtu atanitia kule. Ngoja nimsikilize huyu. Akasimama, akashangaa miguu yake inatoa nguvu. Ile hali ya kupooza ikaisha. Akajituka godoro lake akaenda. Lakini ajabu ni kwamba tuoni baada hapo ile birika likifungwa. Maana watu bado waliendelea kutumainia yale maji pale. Ijapokuwa huyu alifanya muujiza mkubwa namna ile, lakini watu waliendelea bado kutumainia yale maji. Ni wazi kabisa. Kwa sababu tungeona maandiko yanasema baada pale lile birika likapona, watu wakamfuata Yesu. Lakini watu wakaendelea kumfuata Yesu. Wakaendelea kukaa pale kwa sababu ilikuwa ni hekalu la Suleiman, ni karibu na hekalu. Ni mahali ambapo pametukuzwa na Wayahudi wote. Ni mahali ambapo panajulikana pana upako. Ni mahali ambapo panajulikana watu wanapona. Kwa hiyo wanatembelea na ushuhuda ambao unatokea mara moja kwa miaka kadhaa, lakini wanamwacha mkuu uzima ambaye anatembea mahali pale. Sasa kwa nini Kristo alikuwepo au aliruhusu hili jambo liandikwe katika maandiko au litokee, au kwa nini aruhusu ajiruhusu kufika pale? Ni ili kutufundisha sisi kwamba vitu ambavyo tunaviona kwamba vinaponya havina utukufu wote kwa Mungu. Mkuu wa uzima ameshakuja Yesu Kristo. Hatuna tena sababu ya kwenda kutegemea maji ya upako, mafuta ya upako. Hatuna sababu kwenda kutegemea tena chumvi za upako. Hatuna sababu za kwenda tena kutegemea hivyo vitu. Ndio maana alipofika pale akamwambia kwamba sasa kwa sababu nimekuja hapa, ngoja nikusaidie sasa mimi nikutumbukize kwenye yale maji ili upate uponyaji. Au Kristo akufika pale na kusema kwa sababu mimi ndo mkuu wa uzima, sasa mimi ni mkuu kuliko malaika wote. Sasa na kitabu cha Ibrania sura ya kwanza inaposema kwamba alikuwa juu kuliko malaika wote. Waebrania anavyosema kwamba alifanyika bora kuliko malaika. Na Yesu alilijua hilo, lakini angalia hakwenda pale na kusema sasa nagusa haya maji yenu upako, alafu watu waingie pale wapone wote, waponye wote. Angeweza kufanya hivyo na watu wote wangepokea uponyaji. Au angeweza kugusa yale maji akamwambia shuka ya kwanza utapona, na akapokea uponyaji. Lakini Yesu hakuyatukuza yale maji. Alitukuza neno lake. Alimwambia jitwike godoro lako uende. Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea mara moja moja sana. Na ukiona mahali ukasikia kuna watu wanatoa ushuhuda kwamba nimepokea uponyaji kutokana na yale maji, kuna mambo mawili. Asilimia kubwa aidha huo muujiza umetengenezwa ni feki, au kama kweli huyo mtu kapokea, nikapokea kwa imani yake, na inayotokea ni mara moja moja sana. Sasa wengi wanachukua ule ushuhuda wa mtu mmoja, wanaamini kwamba utakuwa kwao, pasipo kujua kwamba Kristo hajavitukuza hivyo vitu. Kristo amelitukuza neno lake, kwa sababu angekuwa ametukuza hivi vitu, angemwambia huyu mtu sasa nenda kuponya yale maji ni yaguse, alafu ingia pale upate uponyaji, lakini hakufanya hivyo. Kristo hakutukuza hivyo vitu. Na hata sasa Kristo havitukuzi hivyo vitu. Ukitafuta uponyaji usiende kuhangaika kwenye mafuta upako, maji upako, hamna chochote, hautapata chochote. Ikiwa umeongozwa kufanya hivyo kwa uongozo wa Roho Mtakatifu, hatukatai hilo jambo linawezekana. Sababu hata ule kipofu wa kwanza Bwana aliyemponya, akamwambia akaoge akanae kwenye birika. Kwa hiyo ilikuwa ni mara moja moja, lakini kwa nini ile birika la pili Kristo hakulitia mafuta? Hakulijaza nguvu za Roho Mtakatifu kwamba kila atakayeingia pale aponye. Na baada hapo tuje kuona sehemu nyingine katika Biblia kwamba ile birika lilifanya kazi mpaka leo alipo pale Yerusalemu. Ningekuwepo watu wangekuwa wako pale bado. Kwa hakuna chochote kinachoendelea pale. Sasa mambo haya yaliandikwa ili sisi tujifunze watu wa zama hizi. Inawezekana labda una ugonjwa au una shida. Suluhisho kuu ni kumfuata Yesu Kristo. Kumwangalia anasema nini. Kwenda kutafuta uponyaji kutoka kwake. Jina la Yesu linatosha. Hatujapewa vitendea kazi vingine ambavyo vitatusaidia. Kama Roho Mtakatifu amekuongoza kutumia maji, iwe hivyo, lakini waga hafanyi hivyo mara kwa mara. Amekuongoza kutumia leso, iwe hivyo. Lakini ukiona mahali panatumika ndo kama style kwamba kila ukija ni mafuta, kila ukija ni chumvi, kila ukija ni kitu fulani ambacho kinatumika, fahamu kwamba ni uongo mtupu. Kristo hayupo huko. Na hivyo vitu kavichukia. Ndio maana ndo sababu yeye kuja hapa Kristo kutembelea ili birika.
Ukisikia mahali kuna matangazo sio kuna kisima cha upako, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Sehemu tu pekee ambayo sisi tumeambiwa ni kisima chetu cha upako cha kwenda kufanya kuondoa matatizo ni ubatizo. Ubatizo wa maji mengi. Hicho ndio kisima chetu cha upako. Tukiingia pale na kutoka tunakuwa tumetimiza haki yote. Lakini pia tunakuwa tumekamilisha ile neno linalosema katika Marko 16:16 kwamba amini na kubatizwa ataokoka. Ubatizo ndio unaotuondoa na kutuhamisha kutoka katika maagano mengi ya kiroho. Kama unataka kufunguliwa kutoka katika vifungo, kama unataka kutoka katika shida, kutoka katika laana na mikosi, mtii hilo neno linalosema nenda kabatizwe, inatosha. Mambo mengine unakuja kufunguliwa kwa maji na chumvi, hayo mengi ni uongo mtupu. Ikitokewa ni mtu anaongozwa, mtumishi wa Mungu anaongozwa, hiyo ni mara moja moja. Sio kila tatizo, kila jambo ni maji, ni mafuta, hakuna, ni uongo mtupu. Kwa hiyo hatuna budi sana watu wa Mungu kulijua hili. Hatuna budi sana kuwa makini katika hizi siku za mwisho. Hatuna budi sana kuwa makini katika hichi kipindi. Kristo alisema katika siku za mwisho kutatokea na Makristo na manabii wa uongo. Makristo wanaozungumziwa hapo sio watu wanaojiita Yesu. Kwa sababu neno Kristo maana yake ni mti wa mafuta au aliyepakwa mafuta au Masihi. Kristo, Masihi na Mesia vyote ni kitu, chote ni kitu kimoja. Maana yake ni mtu aliyetiwa mafuta. Kwa hiyo usiku za mwisho watatokea waliotiwa mafuta wengi, ndio Makristo wa uongo wanaozungumziwa hapo. Watatengeneza miujiza ya uongo mingi, lakini pia watajitukuza, lakini lengo lao kubwa pia ni kuwapeleka watu katika njia ya upotevu, na hatimaye wale watu wasiweze kufuata na kumwangalia Mungu, waangalie hivi vitu. Angalia Yesu anapita katika ile birika, watu wamwangalie Yesu, wanaangalia maji. Ndicho hicho kitu ambacho kinaendelea siku za mwisho. Watu hawatumwangalii tena Yesu, watu hawamwangalii tena Yesu, wanaangalia vile vitendea kazi. Kiasi cha kwamba ili kwamba mtu ajue kwamba Mungu kamtembelea ni kwamba ametumia maji fulani, mafuta fulani. Hakuna tena Mungu tena hapo. Hivyo vitu vimelaaniwa na Yesu Kristo. Na wote wanaovifanya wanakuwa wanaishi chini ya vitu ambavyo vimelaaniwa. Ni ibada za sanamu kamili. Jina la Yesu linatutosha kutoka katika matatizo mengi. Matendo sura ya 4 mstari wa 12 anasema hakuna jina lingine tulilopewa na wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na hilo ni jina la Yesu. Wakolosai tena anasema kule, kwa lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina lake Yesu Kristo, tukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa jina la Yesu tunatoa pepo, kwa jina la Yesu tunafungua. Mahali pote ni jina la Yesu linatumika. Hivi vitu vingine ni vya ziada kwa uongozi wa Roho Mtakatifu maalum, kwamba nimeongozwa na Roho Mtakatifu nitumie maji haya, nimeongozwa na Roho Mtakatifu nitumie kitu hichi, chumvi hii, mafuta haya, nikupaki au nipaki kitu fulani au ninyunyize mahali fulani. Basi jambo tena hilo labda Roho Mtakatifu akuongoze ni wakati mwingine tena. Lakini kila saa, kila wakati ni maji, mafuta. Epuka sana. Na wengi wanaoenda kupokea hayo mafuta na hayo maji ya upako wanapokea maroho. Yale maroho yakikuingia ndani yako hayakuponyi. Unapata shida na unaongezeka katika matatizo, kwa sababu sio watumishi wote wa kweli ni wa kweli ambao wana nia ya kumpa mtu neno, maneno uzima. Sio wote wana nia hiyo. Wengine wanafanya kazi na malango ya kuzimu. Wengine wanaenda kutafuta nguvu za uponyaji kutoka katika malango ya kuzimu. Iko hivyo kabisa. Na usiogope na mtu ambaye saa nyingine anasema kwamba ni kaamini. Hata yule Simoni baada ambaye alikuwa ni mchawi, Biblia inatuambia alipoamini baada ya kuacha uchawi wake, alienda kuambia kina Petro na mimi, akaambia na wapeni hela na nyinyi mnipe hizo nguvu na mimi niwe na uwezo wa kuwekea tu mikono wangu. Kwa huyu bado alikuwa na desturi zile za kiganga ganga na kichawi chawi. Petro akamwambia nenda zako, kwa sababu bado kuna uchungu, tunaona kuna uchungu na shina la mauti ndani yako. Kwa hivyo hivyo pia hata katika hizi siku za mwisho kuna watu ambao wanakiri kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini sio watumishi wa Mungu wa kweli. Na kigezo cha kwanza, angalia sana eneo hilo la mafuta na maji. Ukizungumza hivyo wakati mwingine unaweza ukawa unasema ni swala la kuwa makini sana, kwa sababu wengi wanataka kufanya hivyo ili kukusanya fedha kutoka kwa watu, lakini pia sio kukusanya fedha kutoka kwa watu, na wengine ni ili kuwapeleka watu katika jehanamu ya moto, kwa sababu ukikaa katika kufikiri kila wakati kuhusiana na chumvi na mafuta na maji, utakuwa umfikiri Mungu, unafikiria kwamba Mungu anatoka visaidizi vya kututoa sisi katika matatizo. Neno la Mungu tu pekee ndio linalotuokoa. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo kwamba katika siku za mwisho wengi watasikiliza mafundisho ya mashetani na maroho yanayodanganya watu. Moja wapo mafundisho ya mashetani ni haya. Kwa hiyo hatuna budi tuwe makini. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante. Tunaomba ukatusaidie kupitia neno lako liweze kutujenga na kutufaa roho zetu. Baba, tunaomba ukatuondolee roho ya kutamani vitu vya kidunia.
Tunaomba ukatutolee roho ya kutamani vitu vitendea kazi vinavyojulikana kama vitendea kazi vya upako. Tunajua kabisa kwamba neno lako ni taa na mwanga njia zetu. Jina lako linatosha. Tusaidie Mungu tukaelewe haya na tukafanyie kazi. Na yote yule ambaye Mungu anasikia sauti hii, ninaomba neema yako ikashuke juu yake, ukaachilie neema yako Mungu, macho yake yakafunguke, aweze kuona kwamba haya e Bwana yanayofanyika si sawa sawa na maandiko, si sawa sawa na neno lako, bali ni mafundisho ya wanadamu ambao msingi wake ni kutoka kuzimu. Ninaomba Mungu ukatusaidie tukaweze kuona hili, tukakuamini na wewe na jina lako. Tuepushe Baba na roho yote ya kiburi, roho ya kujiinua, roho ya kutamani mambo ulimwengu huu. Tupe kuishi maisha ya utakatifu na ya usafi katika hizi siku tunazoishi. Ninaomba haya na kuamini kwamba Bwana umetenda na utatusaidia katika jina la Yesu. Amen.